Kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, jeshi la polisi limesema limeona na kusikia baadhi ya watu na makundi mbalimbali ya watu akiwemo wakili Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa chama cha mawakili Tanganyika wakitoa maoni kuwa jeshi la polisi halina mamlaka ya kuzuia maandamano ya vyama vya siasa isipokuwa wana wajibu ya kuyasimamia na kuyasindikiza kuhakikisha kuwa yanafanyika kikamilifu. Katika maoni hayo wametaja vifungu vya sheria ikiwemo kifungu cha 11 7 na 8 cha sheria ya vyama vya siasa sura 258 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019 na kusema kuwa jeshi la polisi limeshindwa kutoa sababu za kisheria za kuzuia maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kwamba limeshindwa kusema ni lini maandamano yanaweza kufanyika baada ya zuio, na kuongeza kuwa jeshi la polisi halikutakiwa kuingilia masuala ya vyama vya siasa kwa sababu wajibu huo upo kwa msajili wa vyama vya siasa. Aidha, jeshi la polisi limesema kamwe halitasubiri kuona moshi unafuka halafu liambiwe subiri moto wake ndio lichukue hatua, kwani kufuka kwa moshi ni kiashiria cha kuelekea kwenye kuwaka moto na uvunjifu wa amani. Hivyo jeshi la polisi litaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 5 cha sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi kama ilivyorejewa mwaka 2002 ikiwemo kulinda amani ya nchi. Endelea kufuatilia Daily News Digital. Jina langu ni Shununa Haji.